Unaposikia wanaume wasimame, kina mama waketi, kina mama wasimame, wanaume waketi, tunakuwa na kitu kinaitwa communication breakdown. Kuna yule amesikia nani wanapaswa kusimama, lakini hasimami. Yenyewe inakaa hatari katika rekodi za mbinguni, kwa sababu Yesu alisema mahali wawili ama watatu wako na yeye yuko pamoja nao. Kwa hivyo wewe mwenyewe uko ndani, lakini haukai kama mmoja wao. Ni mtihani wa rahisi sana, lakini unaingia kwa shida tu, wewe mwenyewe unaingia kwa shida. Kwa hivyo kwa kuokoa majaribu hayo na kuokoa matatizo hayo, kesho ukisikia wasimame, kama ni wanaume na wewe si mwanaume, usisimame. Ukisikia kina mama wasimame na wewe usisimame. Kwa hivyo kama wewe si mwanaume na wewe si dada, usikae, endelea kukaa. Lakini kama ni moja ya hizo mbili, basi utajua wewe ni nani na utajua unapaswa kusimama wakati gani. Hatuko mbali na kumaliza kambi, kwa hivyo sitakusumbua muda mrefu, lakini kwa sasa tutaenda pamoja. Neno la Bwana linasema habari njema itahubiriwa duniani kote, na hapo ndipo mwisho utafika. Mwisho unakuja ikiwa master plan ya Mungu, na itaenda kama jinsi alivyopanga, na hakuna kubadilishwa, inaenda kama jinsi alivyopanga. Neno la Bwana, msomaji usome Ufunuo 14, tulisoma jana fungu la 6 na 7, na tutaisoma juma hili lote. Ufunuo 14 fungu la 6 na 7 tutasoma mfululizo juma hili, na ndipo utajua ramani ya Mungu kwa watu wake. Yaani katika master plan na ramani ya Mungu kwa watu wake inasemaje? Soma ni 14 fungu la 6 na 7. Meanwhile, wakati anapoendelea kusoma, naomba watu wanne waje hapa mbele watakaojitolea. Naomba watu wanne waje hapa mbele watakaojitolea na wataweza kusimama bila kuzirai. Msomaji soma ni 14 fungu la 6.
Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Neno la Bwana linasema kwamba Yohana, John the Revelator, akiwa katika kisiwa cha Patmos, ulikuwa ni mwaka wa 96 AD, 96 AD, baada ya kuzaliwa ama baada ya kifo cha Yesu. This is after death, ndiyo maana ya AD. Yohana alikuwa anaishi nchi ya Turkey. Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana aliitwa mwana wa gurumo. Yohana alikuwa mtu wa hasira za ajabu, ndiye aliitwa mwana wa gurumo. Yohana ndiye aliandika kitabu cha Ufunuo. Nakupa background yake umfahamu. Yohana, Yesu akisulubiwa 31 AD, alikuwa ameshakaa na Yesu miaka 3.5. Na uone 31 AD wakati ilipokuwa ikiandikwa kitabu cha Ufunuo, Yohana ndiye aliona haya na akaambiwa andike. Yohana ndiye aliona njozi za kitabu cha Ufunuo. Alikuwa mwana wa gurumo, mtu wa hasira, lakini alibadilishwa na akabadilika, akaandika kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo hakuna mtu hawezi kubadilika. Ukiona mtu ni mkali kuliko fisi na chui, usiogope. Peana yeye kwa Yesu, ang'olewe meno na ukali wake utolewe, atanyoshwa. Yohana kuanzia 31 AD alikuwa mmoja kati ya wale wanafunzi wa Yesu, wale walikuwa 12, hata walipobaki 11. Na katika wanafunzi wote Yohana ndiye alikuwa mchanga, lakini ndiye alikuwa mchanga kuliko wote, ndiye alikuwa na hasira kuliko wote, na alikuwa haongei sana. Wameenda kuhubiri na Yesu mahali, Yesu akahubiri, watu wakakaa mbali, wakaambiwa wasogee karibu, akakataa. Yesu akahubiri, hawakusikia kitu. Yohana akamwambia Yesu, tuitishe moto kutoka mbinguni wachomwe wote. Hasira zake zilikuwa karibu, bora tu ufanye kitu kidogo na kosana. Yohana alikuwa anakosana na Petro kuliko watu wote duniani, na ndiyo sababu ndugu yake Yakobo ndiye alikuwa mkubwa, alikuwa anakaa katikati yao kutenganisha kila wakati. Ndio namuona Yesu alipopanda mlima wa Transfiguration, alienda na Yohana wa Gurumo, akaenda na Petro wa Kiberembere. Petro alikuwa kiberembere kuliko mtu yoyote hapa Dodoma. Kelele mingi, maneno mengi, tena ananena mengi mara moja, na watu wa aina hiyo waogope, maana vile iko mingi, uongo pia iko ya kutosha. Kwa hivyo Petro alikuwa mtu wa kelele mingi na uongo mwingi, na alikuwa anakosana na Yohana, maana Yohana alikuwa na ndugu ya Yohana Yakobo mwenyewe alikaa katikati yao kila wakati. Akienda mlima wa Transfiguration aliwabeba watatu, Yohana, Petro na Yakobo, ili mpaka abebe hao wawili ili wanafunzi wabaki na amani. Na hawezi kuwabeba wawili peke yao, maana watapigana saa yoyote. Kwa hivyo ili hawa wabaki wakiwa na amani, hawa tisa, anatoa hawa wawili na anabeba dawa yao Yakobo. Tunawashiriki sambuli hiyo. Tuna washiriki ambao hasira hasira bila sababu, na ukipima tu najua ni mgonjwa, ana kasoro kwa kichwa. Na tuna wale wa kiberembere, ataongea maneno mengi na ukicheza atakuahidi kukupatia nyumba, na wakati yeye hana, na atakuahidi umpatie namba, atakupigia. Tukiwa hapa kwa makambi, atachukua namba za karibu nusu ya watu hawa na atakupigia, na hatapigia hata mmoja. Hawana shida, wenyewe wanaenda kama tochi. Tochi unamulika tu hivi, unaenda, ikimulika kule unaenda, na nyuma inafuata giza. Yaani watu aina ya Petro anamulika, atafanya, atafanya, akipita hafanyi kitu. Yohana yeye alikuwa haongei na alikasirishwa na Petro kila wakati. Yesu akaenda nao katika ule mlima wa Transfiguration, wakati walikutwa na Musa pale kutoka mbinguni wakiwa pamoja, walikuwa pamoja, walikuja watatu, na ndio Petro Yesu, tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja chako, kingine cha Musa na kingine cha nani? Cha Elia. Na ndio akaeleza, na ndipo Yesu akamjibu, kwa sababu Petro alikuwa na solutions za kutosha. Ajabu ni kwamba maneno haya Yohana hange, kwa sababu hasira zilikuwa juu. Mungu akapanga wanafunzi wote watakufa, watauawa, wengine walishikwa, akasulubiwa kina mnisurubi upside down, kichwa chini. Wengine walipasuliwa kwa misumeno. Mungu akajaribu Akaweka na alipanga amuhifadhi Yohana. Ndiye aliandika kitabu cha Ufunuo. Alionyeshwa ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu, na akaandika mwaka wa 96 AD, maana yake miaka ingine 65 Yesu amekufa, Yohana angali yupo. Aliishi kule upande wa Turkey, aliishi Middle East. Hata Petro wakati mmoja tulibarikiwa tukaenda nchi ya Turkey, ndio tukaonyeshwa yale makanisa saba ya Ufunuo na nyumba Petro, mama ya Petro alikuwa anaishi, mama mzazi, ambayo imehifadhiwa mpaka leo, ambayo inaleta pesa nyingi kwa serikali ya Turkey, na hayo makanisa saba na sehemu hizo zingine zote. Yohana, ndipo hiyo serikali ilipoleta shida, maana ilipofika Ukristo ulikuwa umejaa kila mahali, na ndipo wakasema yeye Yohana anaharibu yale makanisa saba, akafukuzwa. Wakanegotiate na nchi ya Greece ambayo imepakana na Turkey, na ndio akasema wamtume huko, yeye moja Mkristo, wapewe wale makazi ni wetu wanapumzika hiyo siku ingine mnaijua kabla hujafika Sabato. Na ndivyo wakabadilishwa, akatumwa Greece, na alipotumwa Greece, wa Greece wakasema umeletwa hapa lakini hakuna mahali utatoshea. Ndivyo wakamchukua wakamtupa kwa kisima ama kisiwa ya Patmos. Kisiwa cha Patmos is a small island kadogo, ambaye kutoka kwa Greece, nchi ya Greece kwenda kwa island yenyewe ni maili 40, ambayo ni mawe tupu, hakuna kitu, na inakaa na pango pango kadhaa. Yohana akatumwa huko, sio kutumwa, akatupwa huko. Mungu ndiye alijua kile atakula. Mungu ndiye alimpa malaika wa kumlinda. Mungu ndiye alitunza. Na wakati huo alikuwa mzee. Sasa zile hasira hasira hakuwa nazo. Hangeweza kutoa hasira kwa serikali ya Turkey akifukuzwa. Hawezi kutoa hasira kwa serikali ya Greece akifukuzwa. Yohana nguvu zake zikaisha. Yohana hatuambiwi alioa lini, na ukweli hangeoa mke na aishi naye kwa hasira. Zote zilimalizwa, akakamuliwa ya kutosha akiwa kwa pango. Akaonyeshwa njozi, anasema kisha nikaona malaika mwingine akiwa na injili ya milele. Malaika huyu alitokea mbinguni na ako na injili ya milele. Yohana ameandika akasema, alipomuona akasikia malaika anasema, mcheni Mungu na kumtukuza. Malaika anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Na yeye malaika mwenyewe Yohana alipomwangalia alimuona na injili ya milele. Ndio hiyo Paul anasema, maana sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Injili ya milele, Paul anasema inapoingia ndani yako inakubadilisha. Yohana anasema injili ya milele inakuja na nguvu ya kukubadilisha vile ulivyo uwe kitu kingine. Ndivyo akaona injili ya milele, Yohana akaandika. Alafu akasikia anasema, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika. Kanisa, mpaka hapo nimefikisha, niwaulize, ni nani alisema mcheni Mungu na kumtukuza? Inua mkono. Nani alisema mcheni Mungu na kumtukuza? Nimekupa habari ya kutosha. Inua mkono. Kutoka upande huu nyote mko hapa. Nani alisema? Inua mkono. Kama hauna habari na hauinui mkono, nimeeleza ya kutosha, basi nimeona dalili ya hasara. Nani alisema mcheni Mungu na kumtukuza? Inua mkono. Inua mkono. Kuna mtu mmoja.
hata kama hakungekuwa na mtu mwingine. Basi sema kutoka nyuma, nani alisema mcheni Mungu na kumtukuza? Nani aliinua hapo? Sema. Nani alisema? Malaika. Nani alisema? Yohana. Nani alisema? Nani aliinua mkono? Haya, sema mzee wangu. Sema kwa sauti. Malaika. Msomaji soma. Wa Sabato, heri ukose kuelewa hata kanuni ya kanisa, na heri hata usahau na nyimbo za Kikristo, lakini ujumbe wa malaika watatu, malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, Ufunuo 14, na ujumbe wa Yohana 14 ambayo inasema msifadhaike mioyoni mwenu, na Yohana 3 fungu la 16 ya kuonyesha upendo wa Mungu kwako peke yake. Achana na unabii, achana na nyimbo, achana na kanuni, achana na kujua majina ya watu. Na mahali umeweka majina ya watu, weka mafungu haya. Sasa soma tena.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka.
Ngoja, ngoja, ngoja mchungaji. Wale mmeshika Biblia, acha kusoma, tusikize hapa. Maana yeye anasoma na mic na sauti kubwa, na wewe unasoma na anasoma kwa ajili yetu, na wewe hausomi kwa ajili ya mtu. Kwa hivyo nyote wawili, kuna mtu mmoja anafanya kazi ya bure, na ukweli ni wewe. Kwa hivyo soma sasa.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Swali, nani aliona malaika? Kanisa mujibu kama kwa Kristo ndani ya kanisa. Nani aliona malaika? Na nani aliona? Aliona nani? Malaika alionekana wapi? Malaika alionekana wapi? Akiruka katikati ya mbingu. Pastor, endelea.
mwenye injili ya milele,
Malaika alionekana na injili ya milele. Endelea.
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Nani atawahubiri hao wakao juu ya nchi? Injili ya milele nani alikuwa nayo? Nani alimuona? Endelea pastor.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Fika hapo. Injili ya milele inahubiriwa nani? Kila taifa na kila na kila na kila, yaani kuanzia taifa. Kwa hivyo taifa la Tanzania liko ndani, mataifa yote yanahubiriwa. Halafu inasema na kila pasta na kila kutoka kwa taifa. Ya pili ni kila kabila, makabila 126 ya Tanzania, kila kabila yanahubiriwa na kila lugha, songa na kila lugha.
Kabila, kabila, kila lugha na jamaa.
Hata katika hiyo kabila lenu na hiyo lugha yenu, hapo ndani kuna jamii ya fulani na fulani, jamii zote zinahubiriwa. Umefika mwisho.
Ninaenda. Akasema kwa sauti kuu,
Swali, nani anasema kwa sauti kuu? Nani anasema kwa sauti kuu? Endelea pastor.
mcheni Mungu na kumtukuza,
Mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari
na bahari na chemchemi za maji.
na chemichemi za maji. Na hiyo ndio tumeendelea kusoma mchana, muumbaji wa mbingu na nchi, na ndio huyo tumesoma akigawa maji leo, na tutasoma kesho, na ndio huyu ametangazwa na malaika hapa, ameumba mbingu na nchi. Na alipoumba akaweka siku ya saba, siku ya Sabato, siku ya kupumzika. Bila wewe, bila kabila zingine, Sabato si ya kanisa fulani, elewa mapema. Sabato ni ya Mungu wa mbinguni, na unapoiasi haukosei mtu yoyote, unapigana na Mungu muumbaji. Na uelewe Sabato si ya kanisa la Seventh Day Adventist. Elewa mapema, si yao. Sabato si ya Wayahudi, na Sabato si ya wazungu wala wale Jewish. Elewa, Sabato ni ya Mungu wa mbinguni, na aliiweka alipoumba mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba, na sisi wote hatukuwako. Ndiyo sasa makabila inapelekewa habari njema, maana makabila haikuwepo wakati uumbaji ulifanywa, hawakuwako. Mataifa ikiwekwa hawakuwako. Na wewe usipigania Sabato, ati wewe ni askari wa Mungu unapigania Sabato, haukutumwa. Elewa mapema, haukutumwa, wala hata yenyewe hauijui, na ukweli hauipumziki. Sabato unakuja kanisani kuabudu, na ile forojo yote tangu asubuhi mpaka jioni unaongea si ya Sabato. Kwa hivyo usigombane na mtu yoyote, yetu ni kupeleka habari. Neno la Bwana linasema kwamba yeye alionekana na injili ya milele, apelekee kila kabila, kila taifa na kabila na lugha na jamii. Malaika alionekana na injili ya milele. Huyu yuko hapa ni injili ya milele inapelekewa watu duniani, watu duniani. Ninaomba watu wengine sita waje. Watu sita muje haraka haraka, ni wa hapa wa kujitolea. Na naona wengine wanaangalia watu sita na yeye ni mmoja ya watu. Hivyo ndivyo wanadamu wanaishi. Watu sita waje. Simameni hapa. Watu sita waje, simameni hapo. Halafu hawa songa pale mwisho, naye simama hapa. Hapa hapa. Watu sita mkae hapo hapo. Halafu injili ya milele ndiyo hii inahubiriwa duniani. Neno la Bwana linasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Habari njema inakuja inahubiriwa watu hawa, vile unawaona wanaletewa habari njema watu hawa kama vile ulivyoisikia. Sasa wacha tuangalie Injili ya Yohana 1 fungu la 11 na 12. Dunia watu wanahubiriwa, watu wanahubiriwa duniani habari njema, wanahubiriwa habari njema. Mikakati ya injili inawekwa. Soma, soma mchungaji.
Yohana 1:12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake, ambao ni habari njema inahubiriwa duniani. Naomba wale mmekaa hapo wawili watatu, njooni kwa haraka. Ndio wewe unaangalia nyuma, muje tu, muje tu kwa haraka watatu, nanyi mjiunge kwa hili kundi. Neno la Bwana linasema, na ndio wachungaji wanafanya mikakati ya kuhubiri. Halafu unasikia ujumbe unakuja, kanisa tunachanga, halafu mnafanya kazi kubwa, mashine nyingi zinatumika, kwaya inatumika. Neno la Bwana linasema habari njema inaletewa hao watu. Watu hawa wanasikia ujumbe, na wakishasikia wengine wao wote wamehubiriwa vile walivyo, wote wamehubiriwa, na baada ya kuhubiriwa wanabatizwa, kila mmoja wanabatizwa. Lakini neno linasema Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Habari njema inahubiriwa watu wa Mungu. Songa hatua nyuma hapo. Habari njema inahubiriwa watu wa Mungu, na hawa ni watu wa Mungu. Duniani tuko na 7.8 billion people. 7.8 billion people. Wale wanakunywa pombe ni watu wa Mungu. Wale wanapigana wanauana ni watu wa Mungu. Lakini pasa soma tena hiyo 1:11, 12. Nataka hapa uelewe ni kwa nini tunawashiriki hurararara kanisani, tunawashiriki wezi wa zaka, tunawashiriki wanagombana. Kwa nini baraza ya kanisa ni ya kesi ya kila wakati? Kwa nini kila siku Sabato pasta hapumziki na wazee wa kanisa wamelemewa na Wakristo na matatizo ya kutosha? Soma.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Neno la Bwana linasema alikuja kwake, bali walio wake hawakumpokea. Yaani bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wapendwa, kuwa watoto wa Mungu. Watoto wapendwa, kuwa watoto wa Mungu. Wapendwa, kuwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu peke yao, watoto wa Mungu wamehubiriwa wakiwa wengi, ndio hawa wakaingia walipopokea Injili. Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Yaani there is power that changes in the gospel. Kuna uwezo unaobadilisha, kuna uwezo wa Mungu unaobadilisha. Walipopokea habari ujumbe, wakapewa uwezo. The power that changes, the power that transforms. Wakabadilishwa, wakakoma kuwa wachaga tena, wakazaliwa upya, wakawa viumbe vipya. Walizaliwa mara ya kwanza kama Wacholi, kama Wasukuma, kama Wahaha mara ya kwanza, kama Wajaluo, kama Wazungu, kama Wakikuyu, kama Wapare mara ya kwanza. Walizaliwa na baba na mama. Lakini mara ya pili walipohubiriwa wakapokea ujumbe, wakabadilishwa kuwa watoto wa Mungu. Wakabadilishwa kuwa watoto wa Mungu. Wakabadilishwa kuwa watoto wa Mungu. Wasabato huwa hawasemi amina, na si Wasabato wote, ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawasemi amina. Watoto wa Mungu wamebadilishwa na wakapewa nguvu na uwezo. Kwa sababu gani hawasemi? Pastor, soma Zaburi ya 51 fungu la 5 ili tunapoenda kabla kumaliza tuweze kuelewa. Kanisani, kanisa zote, kawe kadogo na watu 10, kawe na watu 10,000, makundi ya watu ni mawili. There are two groups, na ndio utaona kelele, fujo, kesi haitakosekana. Na wacha nikwambie, siku hizi kwa makanisa yetu kuna wezi. Unaweza acha begi lako mahali hapa ndani na ukitoka ukute kumeporwa vitu. Kuna wezi. Hata wawe 10, wawe 50, kuna wezi. Na katika wale 12 wa Yesu kulikuwa na mwizi moja alikuwepo. Na kama hata kwa Yesu hivi na ni 12, moja yuko. Siku hizi makanisani wako. Nyinyi Dodoma, Mungu awabariki, maana hawajakuja. Wakija utagundua, maana vibeti vitaporwa, simu itaenda. Wanakuja kama hawajakuja. Wanakuja kama hawajakuja.
Dodoma kati wanakuja wezi kama hawajakuja. Unaniangalia hivi kana kwamba hauelewi kile nakwambia. Watakuja kama hawajakuja, wanakuja. Wezi si wa vibeti tu, wezi wameiba watu wakachoka, sasa wanaiba mpaka na Mungu mwenyewe. Hawana uoga na wanakaa na style na wamevaa vizuri. Wezi si lazima avae matambara, wanaiba mwanadamu, wameiba serikali, wanaiba Mungu. Wezi wanakuja kama hawajakuja. Soma.
Biblia inasema, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Sasa huyu ni mwanadamu alizaliwa dhambini, na Warumi 3:23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Basi kwa sababu ya dhambi zake mshahara wake ni mauti. Kwa hivyo huyu mwanadamu kama amezaliwa dhambini, ndani yake yako na dhambi, na kwa sababu ya dhambi zake atakufa. Yesu alikuja duniani akachukua mwanadamu. Alipomchukua akachukua mwanadamu akavaa mwili wa mwanadamu. Alipozaliwa tu hivi akaitwa mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu huyu yeye aliitwa mwana wa Adamu. Mathayo 1:23 inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye jina lake ataitwa. Sasa nyinyi tuko pamoja nanyi na mnaniangalia tu hivi. Mathayo 1:23 inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, na ataitwa jina lake Ima. Anaitwa jina lake Ima. Maana yake ni Mungu pamoja, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Wewe na mimi tukawekwa ndani ya Yesu. Wewe na mimi tukawekwa ndani ya Yesu. Endeni huko, unaniambia amina ya baridi. Yaani kuokolewa kwako na unakaa tu hivi kana kwamba uelewi. Yaani akakuchukua wewe mwanadamu maskini Njuguna, ambao mshahara wako ni mauti, unapaswa kufa, na ndio ugundue hauna faida kubwa. Uliumbwa na mchanga, hukuumbwa na dhahabu, na ilikuweko. Normal, ukiangalia ugonjwa wenyewe ndio unafanya mwanadamu kuwa na maringo. Na mshahara wake ni nini? Mshahara wake ni nini? Nauliza, mshahara wake ni nini? Watu karibu 700, mshahara wake ni nini? Wapendwa, mshahara wako ni nini? Umeumbwa kwa kitu gani? Umeumbwa kwa kitu gani? Sasa kwa kusema ukweli, maringo ni ya nini? Uliza mwenzako, kama umeumbwa kwa mavumbi ya nchi, maringo ni ya nini? Vile unaniangalia hivi, hata wewe ni shahidi, hujauliza mtu. Ndio hata hiyo pia ni kasoro ingine. Umeelewa vile unapaswa kufanya na hufanyi, huoni kasoro ni kubwa? Muulize mwenzako, maringo ni ya nini? Muulize. Wapendwa, haleluya. Mwanadamu huyu mwenye dhambi, Yesu akamweka ndani yake. Ndani ya huyu mwanadamu alikuwa na dhambi, na kwa sababu ya dhambi akawa mshahara wake ni nini? Kwa hivyo huyu mwanadamu ako na mambo mangapi? Niambie haraka, ako na mambo mangapi? Mawili. Moja ni dhambi na ingine ni Yesu akaja kwa mwanadamu ili atukomboe. Ndani ya Yesu kuna damu, ndani ya Yesu kuna uzima wa milele. Akatengeneza joint account. Mwanadamu anaitwa Imanueli, ambaye ni Mungu pamoja nasi wanadamu.
Akatuweka ndani yake. Alipotuweka ndani yake, akatembea nasi duniani, akatembea nasi duniani mpaka Calvary, akasulubiwa. Aliposulubiwa Calvary, hii ni joint account. Ndani ya Yesu kuna damu, ndani ya Yesu kuna uzima wa milele, ndani ya mwanadamu kuna dhambi, ndani ya mwanadamu kuna mauti. Msalabani Yesu akawekwa taji ya miiba, damu ya Yesu ikatoka ikaosha dhambi za mwanadamu. Damu ya Yesu ikatoka ikaosha dhambi za mwanadamu, ikaosha dhambi za mwanadamu. Sioshwi dhambi zangu, apendezewi Mungu, hakuna, hakuna kabisa dawa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Ilikuwa saa 3 asubuhi siku ya maandalio, nao wakamwamba mtini, na akateswa akiwa pale msalabani, akakogomelewa misumari kwa mikono hata na kwa miguu, taji ya miiba, damu ikatoka, mwanadamu akaoshwa, damu ikamwagika mpaka kwa dunia. Damu ya Yesu ilipoguza dunia, dunia yote ikatetemeka. Ile laana ilikuwa imepata wakati ule, laana ikaondolewa na damu ya Yesu. Laana ikaondolewa kwa damu ya Yesu. Ndio unalima mpaka leo, unakula mpaka leo, miaka hiyo yote maelfu, laana iliondolewa na mwanadamu huyu akaoshwa kwa damu ya Yesu. Wapendwa, akaunti ya mwanadamu ilikuwa na mambo mawili. Sema moja ni dhambi, na ndani ya Yesu zilikuwa mbili, moja ni damu na ingine ni uzima wa milele. Hapa damu ni ya Yesu imetumika ikaosha dhambi za mwanadamu. Akaunti imebaki na vitu vingapi? Akaunti imebaki na vitu vingapi? Na ni joint, imebaki na vitu vingapi? Akaunti ya mwanadamu imebaki nini? Dhambi zimeoshwa na damu ya Yesu. Akaunti ya mwanadamu ambaye ilikuwa na dhambi na mauti, sasa dhambi zimeoshwa. Nini imebaki sasa? Mauti. Yesu akaunti yake ilikuwa na damu, damu imemwagwa, imebaki nini? Uzima wa. Kwa hivyo kwa akaunti ambayo ni joint kumebaki nini? Mauti. Na ni saa 3 wamesulubiwa. Kulipofika saa 9 6, dunia yote ukawa giza, kulikuwa na tetemeko, kiambaza cha hekalu kikapasuka, kisu kuhani akichinja mwana-kondoo kikaanguka chini, mwana-kondoo akatoka mbio akisema, nimekombolewa na Yesu na sasa ninafurahi. Akaondoka. Mwanadamu pale msalabani, ilipofika saa 9 akapaza sauti. Yohana ni 19 fungu nalo ni la 30, akasema ime, sema ime, sema kwa nguvu ime. Yesu akasema ime. Haisikiki hata upande ule kama tuko na nyinyi. Yesu alisema ime, nyinyi msijibu. Watu wa upande huu, Yesu alisema ime. Nyinyi wa katikati, Yesu akasema ime. Na hapa Yesu akasema ime. Aliposema roho yake ikakata. Alikata roho. Nataka niwaulize, Yesu amekufa na mwanadamu alikufa na alikufa. Niwaulize, kama Yesu amekufa na amesema imekwisha, na wauliza, je, mwanadamu alikufa? Niambieni, nafikiri namna gani? Ndio uone shida yetu wa Sabato.
Maana tulipojua Sabato na tukajua amri 10, tulijihesabu tumefika mbinguni. Wokovu, oi wokovu. Mwanadamu huyu ni Yesu amekata roho na akasema imekwisha. Yesu akafa. Swali la kwanza, na nyinyi wa upande huu mujibu, mwanadamu alikufa? Hiyo kunyamaza, na tuko na nyinyi tangu saa ile nilianza. Mwanadamu alikufa? Fanyeni hivi kama ni hapana. Mwanadamu alikufa? Hapana. Nyinyi, mwanadamu alikufa? Kama ni hapana, fanya hivi. Mwanadamu alikufa? Na kama wewe unasema alikufa, usitingize mkono, uinue mkono peke yake. Mwanadamu alikufa? Hapana. Na nyinyi hapa, mwanadamu alikufa? Na nyinyi hapa, mwanadamu alikufa? Wagalatia 2:20, Yesu anasema na Paulo anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilio nao ninao katika kumwamini mwana wa Mungu. Yesu alipokufa msalabani, mwanadamu Njuguna, mwanadamu Musukuma, mwanadamu Mugiriama, mwanadamu Muhaha, na dhambi zake na ujinga wote wake, tulikufa. Tulikufa pamoja na Kristo. Huwezi kusema hakukufa, na kama hukufa utaishi kuleta tambu ndani ya kanisa la Mungu. Yaani kufa kwa Yesu alifanya joint account. Account ya kwanza dhambi ikaoshwa, ikaoshwa na damu ya Yesu. Account ya pili, mauti hii haikuwa kwa Yesu, mauti haikuwa kwa Yesu, mauti ilikuwa kwa mwanadamu. Siku ya Ijumaa mwanadamu akafa. Oi, mwanadamu alikufa na Yesu akafa, na kifo ni cha mwanadamu. Siku ya Jumapili Yesu akafufuka. Anafufuka na akaunti yake ya uzima, na kama mwanadamu ndani ya Yesu kakafufuliwa. Yake iliisha Ijumaa, alikufa na akasababisha Yesu kufa. Yesu alikufa kwa ajili yako wewe. Mwanadamu alikufa, elewa, alikufa na akafanya Yesu afe. Mwanadamu huyu akafanya Yesu afe, na ndio sababu alitoka mbinguni. Nasema tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye utamuita jina lake Imanueli, maana ndiye atakayeokoa wanadamu kutokana na dhambi zao. Kama mwanadamu kakafa, kalikufa Ijumaa, kakafa na Yesu. Lakini Jumapili Yesu akafufuliwa. The Soul of Ages inasema akafufuliwa. Nguvu malaika alituma kutoka mbinguni. Akaunti yao wote wawili, joint account, ilikuwa imebakisha moja tu. Ya mwanadamu ya dhambi imeisha, ya kifo imeisha, ya Yesu ya damu imeisha, imebaki moja. Ndio gani hiyo? Sema kwa nguvu, imebaki gani? Nguvu zako zote ni hiyo umebaki. Sema kwa nguvu, ni gani hiyo? Na uzima wa milele si wa mwanadamu, ni wa nani? Ndio mwanadamu anajisifu, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wakatumia akaunti ya Yesu tukafufuka. Nimefufuka pamoja na Kristo. Haleluya. Mwambie aliye karibu nawe sasa, na safari hii mwambie kwa nguvu, na ushike yeye kwa bega au mkono, tingiza yeye, hata inua mkono siku ingine. Mwambie umekufa pamoja na Kristo na umefufuka. Mwambie amefufuliwa. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Tumefufuliwa pamoja na Kristo, amen. Tulikufa pamoja na Kristo, amen. Na sasa kama uko hai kwa sababu ya Yesu, hauna rako la kujisifu. Wale wote ambao wamehubiriwa habari njema, wale wote wamehubiriwa habari njema na nguvu ya mbinguni inaingia ndani yao, ndio hawa anasema ni wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa.
Semeni kwa nguvu. Kuwa watoto, kuwa watoto watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Inua mkono watu wa Mungu, haleluya. Sasa watoto wa Mungu, haleluya. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Watoto wa, akawapa uwezo kuwa watoto wa. Hawa wamebatizwa, hawa wamebatizwa vile unawaona ni washiriki wa Seventh Day Adventist, lakini hawana uwezo wa Mungu uletao wokovu. Hawa ni wazee wa kanisa, ni viongozi wa kwaya, ni women ministries, makarani wa kanisa, ni wa baraza ya kanisa. Walibatizwa wakaingia kwa maji, sawa na kuanguka kwa kidibwi ama kuanguka kwa mto. Hawa wanaiba zaka, hawa wanafanya kazi na Sabato, hawa wanaenda safari na Sabato, ndio hawa. Na mpaka leo hawajatoa sadaka ya kambi, hata wakiimbiwa nyimbo hawatatoa. Na kama watatoa kufika Sabato, watatoa kadogo hawa. Na vile unavyowaona wanajua kila mshiriki na njia zake hawa. Hawa wanaitwa watu wa Mungu hawa. Na wanajua kila kitu na kila mtu na njia zake. Na wanaingia kwa kwaya, na kabla haijamaliza mwaka wanachafua hawa. Wanajua kuchochea kweli kweli hawa. Kama kuna watu wa kuogopwa ndio hawa. Wanakimbizana na mabibi za watu na wasichana, wanakimbizana na mabwana za watu hawa. Waliiba Mungu na wanaimba serikali, wanaiba watu hawa. Wanachaguliwa kazi kanisani hawaifanyi, lakini uchaguzi ukifika wanakutana mapema kabla, wanasema atachagua fulani mzee, tutafanya hivi na wewe utashika hii. Wakifika pasa, akifika kwa nominating, wamekauka na wa yule wanataka ndio huyo hawa. Ukiona kanisa limechafuka ni hawa, na wenyewe hawali Pasaka. Anaweza kula Pasaka mara moja kwa mwaka. Ni wajuaji kweli kweli, wananena mchungaji, wanaroga mchungaji, wanaroga wazee wa kanisa hawa, na wanajua wachawi mahali wana, na wanajua waganga. Tulihubiri juzi, nikienda kumalizia, tukahubiri juzi city ya Nakuru, halafu watu wakaamini wengi wengi. Halafu wakati umetayarisha wabatizwe, mtu mmoja akaja akaniambia, mzee wa kanisa akaniambia, pale kuna mzee mmoja na ni mganga na amesema hataki kubatizwa kabla hajapewa mic asimame hapa kwa pulpit aseme kitu, tuko nje kwa uwanja. Kamuuliza mganga, kwa jukwaa ndio, na mic ndio, aongee nini? Nikaambia pasta fulani, enda pale mkae, pelekwa na huyo mzee, uongee na huyo mganga, utuletee habari. Tukaletewa habari na pasta akasema jamaa ako tayari kubatizwa, anataka vitu zake za uganga zichomwe, anataka kutoa ushuhuda. Tukamleta, tukamwambia nena, pasta simama huko na pasta mwingine hapa, ili akizidi wachukue mic. Akaanza kuongea, kasema nyinyi nyote mnanifahamu, nimeishi kwa hii estate nikiwa mganga sasa yapata miaka 20, na leo nimeamua kubatizwa. Akanigeukia, pasta, nataka ufanye mpango wa kuchoma vitu zangu za uganga nisirudi huko. Akasonga mbele kidogo, akasema nataka niwatangazie watu wote, customers wangu wote ninawaona hapa ni wengi. Customers wake anawaona. Na aliposema hivyo, washiriki wengine wakaanza kuinama. Akasema wengine wako hapa kwa kwaya, ninawaona. Muganga jamani, customer wako kwa kwaya na wengine huku. Na akasema kuanzia leo Nimekoma na vyombo vyangu za uganga zitachomwa na wachungaji. Watu wakashangilia, wakapiga makofi. Hawa watu hawa ndio huenda kwa waganga, si hawa. Natoa mfano, kuna watu wako kwa hili kanisa na wako kwa kila kanisa, huwa hawasemi amina, hawasemi haleluya, na si makosa yao. Uganga walionao, irisi ambazo wamefunga haziwaruhusu, na wenyewe ni wezi wa zaka. Sadaka ya kambi hawatoi na watatoa, na wakitoa watatoa na ile kanisa, imani ya ile kanisa ya Anania ya kugawa. Hawa hawana uwezo wa ukombozi, lakini wataimba udhani tarumbeta ikilia, watakuwa wa kwanza kwa mlango. Pastors nawaambia kila mara, ukiona kanisa limejaa, shukuru Mungu, lakini usifurahi. Wamekuja ili wahubiriwe wakiwa karibu, ndipo wapatikane watoto wa Mungu ambao ni wanyenyekevu, ambao midomo yao imechomwa na kara moto, ambao akitoa anajua anatoa kwa sababu ya Mungu. Ukimchokosa amekusamehe kabla hamjaongea. Na ndio anasema nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, hawa amewaacha chini. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu tusalimiane, haleluya. Watu wa Mungu, watu wa Mungu ndio hawa, watu wa Mungu ndio hawa, watoto wa Mungu ndio hawa, watoto wa Mungu, haleluya. Ndani yenu kuna watu wa Mungu hawa, ndani yenu kuna watoto wa Mungu hawa, unawaona watu wa Mungu, haleluya. Mumeingiza ubaridi. Wacha nimalize kwa kuwaambia, injili ya milele ikiingia inagawa kanisa mara mbili. Bora tu injili Desire of Ages inagawanywa mara mbili. Watoto wa Mungu ndio wanangojea kurudi kwa Yesu. Na nimalize na fungu la mwisho, Petro wa kwanza 4 fungu la 20, fungu la 17. Kwa sababu ya hawa watu vile unaona wamekaa, hawa hawana hatia, natoa mfano kwao. Sasa soma, hukumu inakuja kwa kanisa la Mungu. Hukumu, soma
Basi
4:17, Petro wa kwanza 4:17.
kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje?
Soma. Ndio. Ndio. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Ndio hawa wamejaa katika nyumba ya Mungu. Kuna watoto wa Mungu hapa na kuna watu wa Mungu. Sasa wakati umefika ya hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu ili wafanyiwe hukumu. Na ndivyo Petro anauliza, ikianza kwetu sisi, je, mwisho wao wasiotii injili makafiri itakuwaje? Nataka nikuambie mpendwa, hakuna njia unaweza toroka. Hauna njia. Hukumu inafanyiwa mbinguni, inaitwa hukumu ya upelelezi, ili waliopokea injili na wakapewa uwezo wanafanyiwa watoto wa Mungu, na wengine wamebatizwa tu, jina liko katika kitabu cha kanisa. Lazima hukumu ifanywe. Kila tendo watakalolitenda wanadamu, kila neno wanalolinena wanadamu zitaletwa hukumuni, na hukumu inaendelea. Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimama je pale apimapo Mungu hakimu. Songa mbele, tutasimama je zote katika siku kuu. Hata wale mko huko, songa huku. Dhambi zetu zitafutia na zitatua. Wapendwa, wapendwa, tunapo hata fungu lenyewe hilo moja linatutosha.
Ilianzishwa hukumu mbinguni. Tutasimama je mbele za Mungu vipi? Tutasimama mbele za Mungu vipi? Umekuja kwa hili kanisa na una watu hamusalimiane nao. Mdomo wako hautulii. Usipotafuna mzee wa kanisa utatafuna mchungaji. Usipotafuna mchungaji utatafuna kiongozi wa Sabbath school kama si kwaya. Mpaka Paulo akasema, jamani, msikulane. Lakini kama mnakulana msifanye nini? Semeni, kama mnakulana msifanye nini? Msimalizane. Mdomo wako, mdomo wako, mdomo wako. Wewe mwenyewe unajifahamu. Leo sitawaambia tusonge hapa mbele. Unajifahamu. Unajifahamu vile ulivyo. Na kama wewe ungetamani uoshwe dhambi zako, uweze kuoshwa kwa njia ya ubatizo, usiogope. Baba wa mbinguni anakufahamu. Leta jina lako kwa mzee wa kanisa, leta jina lako kwa mchungaji, utayarishwe kwa kubatizwa, ujipeane mbele za Bwana, maana wokovu umetolewa na Baba anataka uwe mtoto wa mbinguni. Wokovu umetolewa, amri zote 10, neno linasema ukivunja moja ya hizo 10 umevunja zote 10. Ndio tuweze kuomba sasa. Wewe mwenyewe mahali ulipo unajifahamu. Mimi Njuguna siwezi kukuombea mbele za Baba na sijajua udhaifu wako. Utainamisha kichwa chako ukiwa hapo, mwambie Baba shida yako, na umwambie Baba vile unataka urekebishwe, na nguvu za mbinguni zijae juu yako na juu yako na ndani yako. Inamisha kichwa chako, endelea kuomba. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu na anakufahamu. Mulilie Mungu. Hakuna haja uje ushinde kwa hili kanisa tangu asubuhi mpaka saa hii usiku, uende nyumbani na giza. Na kwa hakika Yesu aje akwambie, ondokeni kwangu, mimi siwajui. Ondokeni kwangu. Baba wa mbinguni anakufahamu. Ziungame dhambi zako. Tarumbeta ikilia kama saa hii, au tarumbeta isilie, ugongwe na gari ama uwe mgonjwa, umekufaje? Umekufaje? Unakufaje bila tumaini jamani? Unakufaje? Baada ya kuomba na kujiombea, tunapoimba usinipite Mwokozi pole pole, wale tu peke yao ambao wanajua njia zao na Mungu haziko sawa, wanataka wazaliwe kuwa watoto wa ufalme, wanataka wabatizwe, wanataka watayarishwe kwa ajili ya ufalme. Hata kama ulijitoa jana, uje hapa leo, hapa mbele. Njoo hapa mbele, wachungaji watakupokea, usiogope. Napozuru wengine usinipi. Njoo mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Ona Bwana. Usiogope, Baba wa mbinguni anakuona na unajulikana mpaka katika moyo wako. Umeishi kufanya kazi na Sabato. Mwambie shetani, shame on you, mimi naenda kwa Baba. Njoo hapa mbele upate baraka za maombi, na kila siku kupata baraka za maombi. Tichako cha rehema, simama hapo ukitazama magoti. Wengi ndio hawa wamesimama hapo, na wengine wako hapa, na wengine. Usimdanganye Roho wa Mungu, njoo hapa mbele tuombe na wewe. Hata kama ulikuja jana, hata saa hii njoo, na wengine muko hapa, songa hapa mbele. Baba wa mbinguni akubariki na upewe nguvu na uwezo wa mbinguni. Zuru wengine, njoo kwa haraka, usinipite, usiangalia wanadamu, wewe tu umfari. Wacha ufalme wa shetani ubomoke. Mwambie shetani, kwa heri, hautandanganya tena, ninaenda kwa Baba. Njoo dada yangu, njoo wewe ndugu. Umekuwa ukisafiri na Sabato, ndio, na uko hapa. Umekuwa ukifanya kazi na Sabato, ndio, na uko hapa. Naomba une. Umesimama hapo na wewe ni shahidi, ni shahidi. Mbingu inakuona hivi. Njoo, na ukiona mgeni amesimama karibu na wewe, shika yeye, muje na yeye hapa mbele. Tunataka kuomba sasa, tunataka kuomba sasa. Tunapoomba, nataka nikupatie sekunde 20 uje hapa mbele ili tuweze kuomba na wewe. Hivi umesimama, wacha nikuambie ukweli, ukimulikwa hivi na nuru ya msalaba, kuna dhambi za siri wewe uko nazo na umezifanya. Hakuna mtu anajua, ni Mungu wa mbinguni peke yake na shetani na wewe. Huwezi kudanganya mbingu na hutaingia njia za kando. Usimdanganye Roho wa Mungu. Njoo kwa msalaba wa Kristo. Msalabani pa Mwokozi. Njoo, njoo, njoo ili tuombe pamoja. Dhambi yako ya siri, mimi Njuguna sitakuuliza. Mfungulie njia huyo dada anakuja. Wacha aje, ufalme wa shetani uanguke na shetani ashindwe. Mpokee. Pokea huyo mama anakuja. Mpokee. Pokea huyo ndugu mwingine. Wote waje mbele. Dhambi za siri wacha ziangamizwe. Pokea huyo ndugu anayekuja. Wote waje tuombe pamoja. Mpokee vile alivyo. Watu wa Mungu anakuja. Pokea huyo mwingine, fungua njia, upokee huyo mwingine anakuja. Ufalme wa shetani unabomoka. Wote wanaelekea kwa Yesu. Hata kama ni asiri kiasi gani, hatutakuuliza na hatutaki kujua. Njoo tuombe na wewe. Na sifiwe, na sifiwe. Nani mwingine atachelewa? Usikubali kuchelewa, nafasi ndiyo hii. Wasongeze, wasongeze upande huu mpaka hapa, na wengine wamesimama hapo na wengine wako pale. Kiongozi wetu wa field atatuombea tunapomaliza hilo fungu, atuombee. Na usikubali ubaki nyuma, uende nyumbani kabla hujapokelewa mbinguni. Toa maisha yako leo jioni hii kwa Yesu. Nitauliza kiongozi wetu wa field asonge karibu, atatuombea.
Tuombe. Okay. Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba na Mungu wetu, asante kwa ajili ya jioni ya leo na jinsi ambavyo umechagua kusema nasi tena kupitia mtumishi wako Pastor Njuguna. Kwa neno hili mioyo yetu imeguswa na kila mmoja wetu kwa namna nyingi na kwa namna mbalimbali tunagundua kupungua mahali mahali, Kusimama kwetu ni kuonyesha jinsi gani tunakuhitaji, ya kwamba kadri tunavyonia kufanya matengenezo ya dhati kwa ajili ya kuwa tayari Roho wako Mtakatifu kwa wingi pasipo kipimo akamwagwe katika kambi hili, tukaimarishwe, tukasimame imara kuishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa ajili ya marafiki hawa ambao wametembea na kuja hapa mbele wakinia moyoni mwao, wakiyasalimisha maisha yao kwako, na hata wako tayari kwa ubatizo. Hawa ninaendelea kuwakabidhi mikononi mwako. Maamuzi walioyafanya, maamuzi ya busara kabisa, hebu wafanye waendelee kuyasimamia maamuzi yao, na hata wanapofikia batizo zao, Baba ukasimame pamoja nao, wakaimarike katika imani, asiwepo hata mmoja atakayerudi nyuma. Badala yake ukawafanye imara katika imani, nguzo katika kanisa lako popote pale watakapokuwa. Baraka zako za namna mbalimbali hebu na zikaendelee kuonekana katikati ya maisha yetu sawa sawa na mahitaji yetu na kwa kadri tunavyozisalimisha kwako. Ndani ya sanduku hili la maombi yameandikwa maombi ya watoto wako, wameeleza haja za mioyo yao. Wewe uonaye sirini, hebu tazama sasa haja za mioyo ya watoto wako hizo, na kwa namna ya pekee sana kila mmoja wetu ambaye kasalimisha mahitaji yake kwako katika sanduku hilo, Baba ukamjazi sawa sawa na mapenzi yako. Na hata wale wengine ambao hawakuweza kuandika, lakini ndani ya mioyo yao wamebeba maombi yao, Baba tazama maombi yao na ukawajazi sawa sawa na mapenzi yako. Tunapohitimisha programu hii sasa na baadaye ratiba zingine ziweze kuendelea, ratiba zetu zote, mipango yote ya kambi hili tunaiweka mikononi mwako. Mafanikio yote yakapatikane kwako, na mwisho wa siku jina lako likapate kutukuzwa. Tuna imani umesikia kuomba kwetu na unaenda kututendea, maana tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Marafiki ambao mmejitoa kwa ajili ya ubatizo, niombe nyie mpande.